Ni kikao cha wazazi katika shule ya msingi Bariadi mkoani Simiyu. Hoja kuu hapa inayokutanisha wazazi hawa ni maendeleo ya shule hii pamoja na watoto wao.
Watoto wetu hatuweki tena sakafu, ni vigae, tuwawekee. Tuwatengenezee bembea. Watakuwa wanacheza pale, tuwawekee magodoro 30. Wakichoka wanalala.
Swala la mmomonyoko wa maadili nalo likajitokeza katikati ya mkutano huu. Hofu ya wananchi hawa ni juu ya ongezeko la wasichana wanaojiuza, yaani madada poa, katika mji wa Bariadi.
Mapolisi tunaomba mtusaidie kuwakamata wale wanaojiuza, madangulo yale yafungwe.
Hali hii inaonyesha kuwakera walio wengi na kutaka hatua za haraka kuchukuliwa na serikali ili kuweza kunusuru watoto wao.
Wale wanaposimama hakuna asiyeona, mnaona, hata nyinyi wenyewe mnaona. Mimi naomba tu nisisitize hili, mapolisi tunaomba mtusaidie kuwakamata wale wanaojiuza, madangulo yale yafungwe. Kama hamwezi tuambieni, tutafute makarandinga tusaidiane, tuwakamate kwa pamoja. Sisi hatuna mamlaka ya kuwashika, ila nyinyi mna mamlaka.
Amina. Sijui jeshi letu au nani swala hili ambalo lipo linaonekana hili, sijui wanaliona jeshi au sisi tu wananchi, kwa sababu sijaelewa vizuri sana, kwa sababu maeneo mengi watoto wetu wanapita si muda ambao unaotabirika, saa 1, saa 2, saa 3 mpaka saa 4. Nasema hivyo kwa sababu gani? Maeneo haya kwa Kikombe hapo, ukipita hapo saa 4 utakuta wanawake yani wa aina zote wako uchi kabisa, yani uchi kabisa, wamejipanga mstari hivi, yani wako uchi. Na wengine wanaume wanakwenda, unafika unachagua, unaangalia wa aina gani hapa, unakuwa unachagua. Sasa huo ni utaratibu. Sasa siyaelewa hili jeshi kwamba sasa lina mpango gani na watu wa namna hiyo, kama sio moja ya kuharibia watoto wetu.
Sio tu eneo hili la madada poa kuongezeka katika mji wa Bariadi, wazazi hawa pia wanagusia mavazi ya watumishi katika sehemu zao za kazi.
Na ukiangalia hata ukienda hata kwenye taasisi zetu za serikali utakuta mavazi haya yanaingia huko, mavazi iliyobana. Lakini ukiangalia sheria za serikali zinasema mtumishi yoyote hatakiwi kuwa na vazi fupi, vazi lililobana, lakini ndio yanafanyika. Serikali inachukua hatua gani kwa matendo haya? Ukipita mjini mna watoto wetu wanapita humo humo, wanaangalia, wanajifunza nguo fupi, nguo zilizobana, zingine ni socks kabisa ambazo wala haiwezi kuvalika.
Mkaguzi wa jeshi la polisi kata ya Gamboshi wilaya ya Bariadi, Francis Kimsuku, anaona bado jamii haijatimiza wajibu wake katika kuhakikisha vitendo hivyo vinakomeshwa.
Sisi ambao ni wateja tuache kwenda kununua. Manake pangekuwa soko alipo wasingejipanga pale. Kwa hiyo tuanze sisi wenyewe kubadilika kwenye uadilifu, ambao ni wanaume, tuache kwenda kununua pale. Tuko hapa hapa, watoki kwingine. Yaani wale wanaojipanga pale, msitegemee wateja wao wanatoka Mwanza au Sirari, ni sisi wenyewe. Kwa hiyo sisi kwanza tuchukue hatua ya kutulia kwenye njia kuu nyumbani, tusiende kununua. Lakini jambo la pili, tunapotoa taarifa tujitahidi kwenda mahakamani kutoa nini? Ushahidi. Tunapata taarifa vizuri, tunaenda tunawakamata mahakamani, hakuna shahidi yeyote. Sheria zetu unakuta mwisho wa siku anashinda kesi au anaambiwa alipe 20,000. Kwani yeye kama anapata pale 80,000 au 300,000 kwa siku, 20 namshinda? Anakamatwa, anaenda mahakamani, shahidi haupo, analipa faini, anaenda kujiuza tena pale. Jamani, twendeni hadi mahakamani, hatua ya mwisho tutoe ushahidi ili wakifungwa watapata mfano. Lakini nisisitize na sisi ambao ni wateja wa hayo madangulo tuache, kwa sababu tungekuwa hatuna wateja wasingeenda pale.
Na hapa wazazi wanakumbushwa wajibu wao kwa watoto wao.
Maadili sisi wazazi tuanze watoto wetu tuwaelimishe, kwa sababu tukiwaelimisha watoto wetu haya hayatakuwepo, lakini vinginevyo hata ufanyeje. Ndio maana sasa hivi serikali imekuja na mpango unaitwa Shule Bora, ambao mpango wa Shule Bora umesema tuanzie shuleni kuwaelimisha watoto wetu juu ya ukatili, tuwazuie watoto wetu kupokea zawadi, kwa sababu kuna zawadi mtoto anapokea huku anampa bodaboda, bodaboda anaanza kumpa zawadi kidogo kidogo hivyo.
Tusikilize tafadhali, tusikilize.
Ndio maana shangaa unapata shida bila kujijua kwamba kwa nini mtoto amekuwa hivi, kwa sababu anapanda bodaboda, bodaboda yeye ameshaona kwamba akimnunulia pipi mtoto Hata ukimtafutia bodaboda mwingine atamkataa, atataka yule anayempa pipi. Mama, mimi nataka bodaboda wangu yule ndio ananipaga pipi. Wewe hujui chochote kinachofanyika sasa. Kwa hiyo hayo ni masuala ambayo yana shida. Kwa hiyo serikali imekuja na mpango huo kwamba wa ulinzi usalama wa mtoto shuleni, kwamba ushirikishaji kati ya wazazi, walimu pamoja na wanafunzi. Anapokuja shuleni hapa, mtoto tukiona ana shida tunamuita mzazi, baba, huyu mtoto wako ana 1 2 3, anatuambia, na wewe hapo hapo unatusaidia. Hilo ndio inaweza ikawa suluhisho zuri. Lakini tukisema tuache kushirikiana inaweza ikawa ni ngumu sana. Kwa hiyo sisi kama shule tutayafanya haya kuwasaidia watoto wetu, kuwaelimisha, lakini nyinyi wazazi majumbani, na wewe pia uzungumze na mtoto.
Ni jioni Jumatatu, umemaliza kazi, umechoka, unachowaza ni kimoja tu.
Nirudi sasa nyumbani nipumzike, maana kwa uchovu huo hata dada sizitaki.
Unacheki mfukoni, una buku 5 tu.
Hii itatosha kweli kuita bajaji?
Unachukua simu, ukicheki kwingine kote wanadai buku 6.
Jamani, mbona wao wana bei hivyo?
Mara unacheki Chapride, unakuta imelenga mle mle, una request inafika, na kwa usalama uliozidi viwango unafika mpaka nyumbani. Kwa sababu ya Chapride, siku yako imeisha vizuri bila stress. Utaacha kuita Chapride tena kesho. Download application ya Chapride kupitia Play Store au App Store ufurahie usafiri wenye gharama nafuu kuliko wote Tanzania.